There was a time I blew an account of $300. Nilimake $100, nikasema, ah, acha nichape ka trade kamwisho, make $5.
Ukalose.
Bro, martingale ilifanya 1 2 pa
But trading inakuanga hiyo.
kablo. Na nilikuwa nimefika my target profit, ilikuwa target profit ilikuwa $100, ilikuwa hapo 99. Nikasema, ah, acha ni make aka iende 100.
Kuna times zingine mtu anasemaga tu partial profit, man.
Mazee.
Tomorrow is another day.
As in ukiona 70 Ukiround off hiyo kitu, tuseme umefika 95, ukiround off uone inafika 100, man, that's your profit.
Let's secure the bag for today. Ah, jiulize aje. Even though mi nilitackle hiyo like ku always chase more money. Ajiuliza the amount that I have, if I lose it, and the amount that I'm looking to make, if I make it, ni gani itanipea more satisfaction? Nikiona siko willing ku risk losing 5000 for $5, nasema best.
An account, yeah, $5 uko best. Usha make do yako.
Eh, juu usha make do yako. Juu hata ukiongezwa hii $5 ikuje 5005, hakuna difference imemake.
Hakuna there's no difference, yeah.
So we unafaa uji understand, man.
Alafu remember you're dealing, alafu unajua kuna kitu ingine, kuna illusion nyingine pia niliona. Hapa you are dealing with dollars. Hiyo do ukitransit kuja Kenya shilling, hiyo ni do, man. Let's say for instance you've made like $100. Wewe unaiona in terms of dollars. Hiyo si do. But uki $100 ni do ngapi ya Kenya, mzee?
Nakumbuka wazee vile tukiwa TZ, the same thing tunafanya hapa, ndo tulikuwa tumesota, unasema nijitumie 2K ya Kenya ndio inakuja ikiwa 30K. Unasema wazee nimebola, I'm back to fucking balling.
Mazee,
Hivyo ndo the same thing.
$200, let's say times 130, no. You know standard.
Eh,
Bro, you have 26 G's. Unaona, as in ikiwa in dollars unaona, ah, this is just $200 and I want another like $100.
mazee.
Bro, toa hiyo do, that's 26 G's. Inalipa rent, inafanya a lot of stuff.